Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Akikabidhi boti hizo, Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi, Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame, katika uwanja wa ofisi wa Jodari uliopo Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, amesema boti hizo zimekabidhiwa kwa njia ya mkopo. Endapo zitatumika vizuri, zitasaidia kurudisha mkopo huo kwa haraka na kurahisisha kupatikana kwa boti nyingine kubwa zitakazoendeleza vizuri shughuli za baharini.
Boti hizi zinatolewa kwa mkopo bila masharti hayo mengine ya kutoa chochote. Nimeanza kusikia wako ambao wanaambiwa watoe kiasi cha fedha, hakuna utaratibu. Tutakapozitumia boti hizi vizuri, tukarejesha mikopo ile kwa wakati, wewe utakuwa na hiari sasa, unataka boti ya ukubwa gani tukutengenezee, na tutakupa fursa sasa uende kwa mtengenezaji ukubaliane, sisi tuletee tu risiti.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi, Salum Sudi Hamed, amewataka wavuvi na wakulima hao kufuata taratibu zote zinazotakiwa wakati wa utumiaji wa vyombo hivyo ili waweze kuzitumia vizuri bila usumbufu.
Chombo kabla hakijaingia baharini, mvuvi kabla hajaanza kazi, basi ule utaratibu wetu wa leseni pia nao ufuate. Tukate leseni za uvuvi, lakini vile vile tukatie leseni zetu vyombo. Vyombo vina bima, kwa hiyo tufuate taratibu zote ili likitokea tatizo, jambo la mwanzo tutaanza kuulizana, una leseni, chombo kina leseni, alafu utaratibu mwingine utafuata.
Wakitoa shukrani zao, wavuvi na wakulima hao wameshukuru serikali kwa kuwapatia boti hizo na kuahidi kuzitunza na kuzifanyia kazi kama ilivyokusudiwa.
Jamani, wakulima wa mwani tulikuwa katika hali ngumu, lakini tunashukuru saa hizi kushakuwa zana hizo, tufuateni vile ambavyo tunaelekezwa, tuondoke kilimo cha maji madogo tuingie katika kilimo cha maji makubwa.
Serikali imeamua jambo hili kwa maksudi kutuneemesha, tutoke pale tulipokuwa tupige hatua moja mbele, ili kuonesha kwamba sasa tuko tayari katika kuhifadhi rasilimali zetu za bahari.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.